Enyi watu Waislamu, enyi watu Wakristo, enyi watu Mayahudi, enyi watu Manaswara, enyi watu mapagani, Mabudha, wote nyinyi watu wote na mu'takadati zenu. Anaongea na all spiritual. Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mungu kweli, kwamba Mwenyezi Mungu iko siku mtakufa, hakuna hata mmoja katika nyinyi ambayo itamkosa ahadi hiyo. Innal mauta haq, sawa. Innal munkara wan nakira haq. Budha, Yahudi, wewe, mimi, tutakutana na maswali kaburini, haq. Hakuna mtu atachomoka. Jipange, sote tujipange na kuulizwa na kila kitu kitaulizwa, ila wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawarehemu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Maana yake shehe, kuulizwa sio jambo zuri. Hata wewe hapo kibaruani kwako akitokea bosi wako akakuuliza tumefeli, hebu lete kitabu, anakwambia lete kitabu chetu cha mauzo, unatoka. Mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad alisilimu, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nimesilimu. Akamwambia nimesilimu, jipange. Jaddidi safina fa inna al-bahra amiq. Jaddidi safina, ambia jipange, yani likarafati vizuri jahazi lako la Uislamu, fa inna al-bahra, kwa sababu bahari inayotembea jahazi hilo kina chake kirefu.
Fa inna al-bahra amiqa.
Akimaanisha huku katika Uislamu hakuna spoti spoti. Yani ukisema imeandikwa, ukipuliza imeandikwa, hata hiyo imo. Wewe unaona kichaka cha kawaida. Jadidi safina fa inna al-bahra wa akthiri zada fa inna safara tawilun. Akasema chukua chakula kingi sana, safari unaokwenda ni ndefu, haishi sasa hivi. Maanake kuwa na matendo mema yanakuletea thawabu nyingi sana. Wa hafifil hamla, na punguza mizigo mizito. Alhamla hapa Mtume amekusudia mizambi ile. Hafifil hamla, mizambi punguza madhambi. Fa inna naqida basir. Sehemu nyingine akisema fa inna akbataka uti. Uko mbele kuna mtu kizingiti chake ukivuki, yani huyo mtu uko mbele anaopiga mahesabu kukupekua haongeki. Hapa sasa hivi unaweza kuchukua mirungi. Mnajua mirungi? Hamjui?
Mirungi.
Bangi.
Hatujui.
Hamjui gani bwana? Basi nibadilisha majina. Gati.
Gati sasa.
Mirungi sasa hivi inaitwa maini. Inaitwa maini. Yaani mmebadilisha badilisha badilisha majina ili mtoke. Sigara inaitwa fegi. Ndio sigara tu. Uislamu hauzingatii majina, unazingatia maana ya kitu. Dinul Islam huwa dinul maani la dinul asma. Mwanamke wa nje ukimuita demu, ukimuita hawara, ndio huyo huyo tu. Sawa? Kwa punguza hayo, kwa sababu uko mbele kuna mtu ana habari ya majina. Lete tuone, lete tuone. Sasa sijui unakwenda na makapu mangapi? Ndio Uislamu ulivyo. Yaani ile siku ukisema ana Muslim, basi ujue unakumbana na hayo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Umeelewa? Yani inna wa'da Allahi, jamani, ahadi ya Mungu kuhusiana na sisi kuanzia maisha yetu yote, kifo chetu, Maisha yetu ya barzakhi na yatakayotokea huko na kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa, hakun, hakuna cha mchezo mchezo hata kimoja. Yani ukiondoka hapa sema inna wa'da Allahi haqqun. Mwenyezi Mungu ana ahadi na wa'di,
Ahadi na wa'd.
ana ahadi na wa'di. Ikitamkwa wa'di kama hivi, basi amekusudiwa yale mazito mazito, ahadi yale mepesi. Yale mazuri tutakayolipwa yanaitwa nini? Ahdi, ain he dal. Yale mabaya watakayolipwa wenye kulipwa yanaitwa wa'di, wau ain dal. Umechukua hicho kitu? Umeelewa? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anakuambia inna wa'da Allahi haq. Hapa azungumzii pepo, azungumzii, anazungumzia adhabu, moto, sijui kusimama, yale mateso mateso yale, kukaa kaburini, ile kuingia tu kaburini nakobana, hakun. Ardhi ina sehemu yake, ukifika tu kichwa kwanza ardhi na ngoja na mimi kwanza nijilipize kidogo, umenikanyaga vya kutosha. Ya huku inakwenda huku, ya huku inakwenda huku, mpaka mbavu zako zinapishana.
Subhanallah.
Inna wa'da Allahi haq. Ndo akasema fala taghurrannakumul hayatu dunya, wanuni tawkid, yasiwaghuri haya maisha ya kilimwengu, mkajishaua. Umekaa duniani unaona raha, kisa tu una pesa ya kula, una madaraka, umesoma, una watoto, una wenyeji, unachokitaka kusema unakisema, unachotaka kukifanya kinafanyika, unapotaka kwenda unakwenda. Fala taghurrannakum alhayatu, yasiwaghuri haya maisha ya kilimwengu, yasiwaghuri. We kumbuka nini? Wa'dallahi haq. Dunia hakukatazi Mwenyezi Mungu kuishi hapa duniani, lakini isikughuri. Wala tansa nasibaka na dunia, chukua unachokitaka duniani, fanya unalotaka, lakini wa ahsin kama ahsana Allahu alayk, fanya wema kama Mungu alivyokufanyia wema wewe. Hii imeeleweka vizuri eh?
Wazi.
Inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwaghuri yoyote kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwaghuri. Hiyo al yastighraqul jinsi. Sawa Ustaz Ramadhani? Uko umemwona huko?
Yupo.
Nikajificha. Algharur al listighraqil jinsi, yoyote asitokee akakubabaisha kuhusiana na Mungu. Maana kuna watu wanakuja wana ulimi wa kukutoatoa nje ya njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Allah.
Sasa nyie maimamu akina Mursalina,
Balaa hiyo.
asubuhi vingine umeamka, jioni uko wengine.
Tuombea Mungu shekhe.
Basi asitokee yoyote akakubabaisha. Hapa kuna maneno mengi sana. Kuna mtu anaweza akakubabaisha kwa maneno, lakini kuna mtu anaweza kubabaisha kwa muono.
Kweli.
Kuna mwingine akakubabaisha kwa ilmu yako, yani ilmu yako ikawa sababu ya wewe kubabaika mbele ya huyo, nafasi yako. Kwa bwana wewe, kwa nafasi hii uliokuwepo hapa shekhe, tukifanya hivi fanya hivi, mambo mazuri, mambo mazuri. Kumbe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaghurrannakum billahi algharur. Lakini mkubwa alokusudiwa hapa shetani. Nani?
Shaitani.
Shetani yuko serious na kutughuri, na uwezi wewe sio mchezo. Ngoja angalia aya mbele, anasema inna shaitana, hakika lakum aduwwu, ni adui wenu tu, ni adui wenu, yani hana urafiki na nyinyi hata siku moja, ndio adui yenu.
Shaitani.
Ndio maana Mungu akatanguliza hiyo lakum. Ilikuwa anasema, alikuwa anaweza kusema inna shaitana aduwwun lakum, lakini kaleta takhsis. Sawa Sherama?
Naam Sheikh, naam.
Siniache. Inna shaitana lakum aduwwun, shetani ni adui yenu tu.